Kwanza tu ni washukuru wateja wanayepanda bodaboda, ni wasikivu na ni waelewa, isipokuwa tu bodaboda hawa hawa tuko makundi mawili. Kuna bodaboda ambao tunajiita sisi maafisa usafirishaji kama unavyoniona mimi leo, mimi sio hovyo, lakini kuna bodaboda ambao wanaingia na kutoka kwa kila siku, wale ndio wanaharibu tasnia ya bodaboda, kwa sababu bodaboda ni mtu ambaye kwanza ni kazi ambayo kama kazi zingine. Naomba nikufahamishe hivyo, kwa sababu tunasomesha, tunapanga vyumba, tuna wake, tuna watoto, lakini kuna wale kundi ambalo lile unaliita viduku, lile ndio linaharibu kabisa mienendo na utaratibu kabisa wa bodaboda, kwa sababu wao hii bodaboda wanachukulia kama vile masihala, na ndio maana wao wameingia kwenye mikataba ambayo sasa si salama kwa mtu anaitwa bodaboda, kwa sababu anajikuta mtu anaingia kwenye mkataba ambao wewe unamuumiza. Mwisho wa siku anaonekana mwenye mali ndo ana nguvu zaidi kuliko bodaboda. Leo umebakiza wiki mbili au mwezi, ukikosea tu unanyang'anywa pikipiki. Haangalii huku nyuma umefanya miezi 6, miezi 9, miezi 10, haoni. Lakini hao ndio waliosababisha bodaboda ionekane ni ya hovyo.
Na pengine ningependa kufahamu zaidi kwenye suala hilo kwamba kuna wale ambao wanaharibu changamoto tukiachana kwanza na hilo, changamoto za wateja ziko vipi? Kuna wateja ambao labda unaweza ukampeleka ikafika huko mkashindwana bei, lakini kuna bodaboda ambao mmebebana, umembeba labda kuna bodaboda ambaye anambeba mteja, anamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hawajapatana bei, ili hali mteja yule anajua labda ni bei kiasi gani. Kuna ugumu gani ambao mnaupata pindi mnapokutana na wateja wa namna hiyo?
Kwanza sisi kazi yetu tunamsubiri mtu bila ahadi naye. Unapomwambia mtu bodaboda na akiwa na shida na kweli na bodaboda, ana mambo mawili. Moja, anaweza akakukubalia bei ambayo umeipanga wewe, kwa sababu hatuna bei elekezi. Tunaangalia tu umbali kulingana na ugumu wa maisha ya sasa, kulingana na mafuta yanavyopanda kila siku. Kwa hiyo mafuta yanapopanda unaangalia kwamba kutoka hapa mpaka pale kilomita ngapi, nikimchaje shilingi 2000 inanifaa, nikimchaje shilingi 1000 inanifaa. Lakini sasa kwa mlaji, yani mtu boda yule anayepanda bodaboda anakuwa na kauli zingine. Kuna wengine ni binadamu, binadamu ni mtu wa mapungufu. Hiyo ni changamoto tunayo. Pengine anaweza kukujibu ovyo na pengine mnaweza mkakorofishana, lakini 90% ni waelewa.
Kuna swala la mtu anakwambia bodaboda siku hizi kwa asilimia kubwa vijana wanaoingia kwenye bodaboda wanakuwa na mambo mengine. Akikubeba mchana anakuwa ni bodaboda tu ambaye ni nomo ama wa kawaida, lakini ikifika usiku anafanya kazi zingine ambazo sio kazi haramu, kwa maana ya kujiingiza katika wizi. Kuna wale ambao wanatumia bodaboda kama sehemu ya kuweza kufanya biashara zao ambazo ni haramu. Pengine kwa hiki ambacho ukimsikiliza mtu anakuambia bodaboda ni wezi, wewe utamweleza kitu gani ili kusudi aweze kuelewa zaidi, kuweza kuchanganua kati ya makundi hayo ambayo nimeyataja?
Kwanza nikiri tu kwamba katika kundi la bodaboda tuna makundi mawili. Kuna bodaboda anayejielewa na kuna bodaboda kaingia tu kama kujikinga. Ni kweli watu wapo wenye tabia za kishenzi, wapo wenye tabia mbaya, wapo, wala siwezi kukataa. Ni kwa nini sasa? Ni kwa sababu yani kazi ya bodaboda ni kila siku watu wanaingia wapya. Kwanza ni sifu sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana na linatulinda 100%. Kwanza atakayesema askari polisi ana muhalasi mtu sio kweli. Askari polisi wanafanya kazi ya uaskari, na ndio maana mpaka sasa wanayeumia na wanayekufa wengi ni wale watoto wadogo. Huwezi kukuta mzee au kijana anaita kijana kama mimi, huwezi kumkuta akapata ajali. No, wanayepata ajali kwa sababu wao pikipiki wanachukulia kama vile mchezo mchezo, na ndio maana wanaumia, wanakufa, ni wao wao. Si umeelewa mtangazaji?
Kuna changamoto ya bodaboda kutokufuata sheria barabarani. Ni watu ambao wamekuwa kila siku ikitolewa lawama, bwana kuna zebra, kuna nini, uzingatiaji wa alama barabarani imekuwa ni changamoto kwa bodaboda. Unafikiri ni nini hasa ambacho kinapelekea nyinyi kunakuwa na taarifa hizo kwamba yes, hata kama wewe ulikuwa kwenye position ambayo inakuruhusu wewe ufanye hicho kitu, lakini ukapata ajali, inaonekana kana kwamba bodaboda, yani inachukuliwa tu bodaboda, yani inachukuliwa ile kwamba haujafuata sheria, haujafuata nini. Unafikiri kwa nini kuna dhana hiyo kwa sasa?
Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mipango mingi ambazo inasababisha sisi bodaboda tujitambue. Bodaboda tulishaletewa vyuo. Kubwa zaidi Bodaboda wengi hawana leseni. Umeelewa vizuri? Hawana leseni. Lakini serikali inajitahidi sana. Na ni msifu sana Nova ambayo DTO anajitahidi katika hali ya kubalance. Umeona? Anajitahidi sana. Vinginevyo singekuwa hii hivi. Unaona wengi wanayepata matatizo wengi sana ukiwaangalia ni wale watoto ambao wanaitoka kwenye baiskeli, kesho unamwona anaingia kwenye, na wazazi tunachangia sana wazazi sisi wenye kuwa na nafasi. Unapata nafasi yako umestaafu sijui, unapata kaela kako, badala umpe mtaji wa kuendelea unampa, unamwambia baba hela hii hapa, kanunua pikipiki. Hana leseni, hana nini. Yaani ufuate sheria. Yaani shida kubwa hatufuati sheria. Ndio tatizo hilo. Na ndio maana inalisifu jeshi la polisi linafanya ambush ya kushtukiza kwa ajili ya kupunguza at least ajali zipungue barabarani.
Ili tupunguze ajali za barabarani zinazotokanazo na waendesha pikipiki, pengine unafikiria ni kitu gani ambacho kikifanyika tu kinaweza kuondoa kabisa adha hii ya ajali barabarani kwa bodaboda?
Kwanza tu ujue tu Tabora manispaa sasa inakaribia kuwa jiji. Maana yake ni mkoa wa tatu Tanzania kuwa na watu wengi. Kwa hiyo hilo nalo ni ugonjwa mwingine. Kwa hiyo ukisema udhibiti sana, hata askari ni wachache. Askari ni wachache. Sasa kama ni wachache na hii sasa hivi population ya watu imekuwa ni kubwa halmashauri ya manispaa Tabora. Kwa hiyo askari hawatoshi, na kama hawatoshi nini kifanyike? Tunarudi pale pale kwamba elimu, tukubaliane tu kwamba bodaboda anayejiita bodaboda ni lazima kwa ukiingia barabarani uwe na elimu.
Bodaboda wanakubali hilo?
Shida inayojitokeza ni kwamba hivi ni umri. Mbona sisi tuna leseni? Mimi sijakatiwa na askari polisi. Si umeelewa vizuri mtangazaji? Sijakatiwa na baba yangu, ila nimehesabu kama ni kazi lazima nitekeleze sheria na utaratibu wa nchi. Sasa wao hilo hawana vijana. Tena ukiangalia 90% nao watoto wadogo wadogo wanaitwa kiduku na abiria sasa. Abiria sasa naye vile vile ana shida moja. Yaani anapofika kituoni anaangalia mwenye nywele zikaweka dread, mnaita nyinyi vijana, kanyoa vibaya vibaya, naona huyu ndo anamwaisha. Matokeo yake sasa akianguka, limeniangusha. Kwani sichukue mtu mwenye heshima yake? Kwa na wasafiri ni waombe sasa. Muangalie nani anakupeleka kwenye sehemu unayoenda ukafika salama. Lazima angalie bodaboda ambaye anajielewa. Alafu kuna vituo, yaani kuna vituo vingine ukifika tunaona gari kabisa pikipiki zote zina helmet. Sasa fikiria pikipiki imekuwa kama punda. Yaani haina chochote. Si umeelewa vizuri? Dukani tunanunua pikipiki ikiwa na helmet, ikiwa na setimila, ikiwa na taa, yani iko vizuri. Lakini utashangaa sasa ukiangalia pikipiki ya mtu anajiita afisa usafirishaji, alafu kachukua pikipiki inayoitwa ya vijana, ni vitu vile tofauti. Unaona kama imeundwa. Si umeelewa mtangazaji? Haina helmet, haina setimila. Huyo anaambia huyo barabarani atafuata sheria. Kwanza yeye mwenyewe pikipiki haina sheria, kaishatoa. Wewe baba anaweza kuwa na sheria? Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ni msifu sana Nova ambao ni DTO, anajitahidi sana kubalance story.
Inakuwa ni ngumu.
Vinginevyo ingekuwa ajali ni kubwa sana hapa.
Turejee kwenye swala la mikataba. Kwanza kwako wewe, pikipiki ulionayo ni ya mkataba ama ulinunua mwenyewe?
Kwanza mimi kama nilivyoanza kujitambulisha naitwa Ali Shabani Khailala. Kwanza ni mwenyekiti wa mtaa. Niko serikalini. Nina kundi kubwa la watu. Serikali imeniamini, lakini imeniamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niende sasa kwenye ya kwangu pikipiki. Pikipiki ni mali yangu mimi.
Kuna wale vijana ambao wanaingia mikataba na mabosi ambao wanamiliki pikipiki kwamba bwana, mimi utaendesha kwa mwaka mmoja, lakini ukishatimiza mwaka mmoja rejesho langu kila siku labda utaniletea kiasi kadhaa, sawa. Baadaye kishafika mwaka mmoja mimi nakuachia pikipiki. Hawa mikataba hii imeonekana kana kwamba sio salama kwao, kwamba anaweza akawa nao pikipiki, lakini kuna kuharibika pikipiki, kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo, lakini unaenda kumwambia bosi hataki kuelewa hilo swala. Kwenye mikataba hii labda ushakutana na mtu ambaye bodaboda ambaye pia ameingia mkataba huo na pengine alikudokeza ni masharti gani ambao wao wanayafata katika kuingia mikataba na matajiri ambao wanamiliki pikipiki.
Kwanza nikwambia tunaathirika sana si wa Tanzania kutokuwa na mitaji. Na ndio maana tunaingia kwenye mikataba mibovu. Cha kwanza, si wa Tanzania tuna mitaji. Ndio maana unakuta mtu anaingia kwenye mikataba mibovu. Mwisho wa siku sasa inamgharimu nani? Dereva, si mmiliki. Hiyo ndio ilivyo.
Kwa mfano kuna kampuni ipo hapa inakopesha pikipiki. Mimi ningewashauri tu wanahitaji kuwa na pikipiki zao kwa kutumia mikataba, waende kwenye ofisi za ya kampuni ya pikipiki zipo hapa. Unatoa kiasi, unakuwa unarejesha kila siku. Mkataba wake ni uko very simple. Sio kama zingine, yani mikataba ya mtu binafsi na ile sikatoa hela yake anajiwekea mikataba yake, lakini je, iko kisheria? Yani shida iko, sijaelewa iko kisheria au la. Na ndio maana ukuta mtu inafikia sasa anashindwa mkataba bado siku 5. Na akipelekwa sijui mahakamani, sijui mahakama inachukuliaje hili jambo, si inachukulia kama vile mtu kakopa hela, sijui si kama kafanya nini, anashindwa huyo mtu. Mwenye mali anachukua mali yake, anachukua ile hela iliyokusanywa yule bwana. Kwa sababu gani? Huyu bwana hana nini? Hana mtaji. Kinachotuathiri sisi hatuna mitaji, na ndio maana tunakubali kuingia kwenye mikataba mibovu.
Kwamba mitaji ni ipi? Kwamba uwezo wa kununua pikipiki ama mtaji upi ambao wewe unauzungumzia?
Ndugu mtangazaji, mtaji maana yake ni kile fedha ambayo unaiweza kujimudu. Kwa mfano, leo hii mimi nataka kununua pikipiki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo natakiwa niwe nipate hela ya kununua nini? Pikipiki, ndio mtaji ule. Sasa mtaji sina, lakini mimi kazi naipenda ya bodaboda. Ndio matokeo yake sasa niingia kwenye mikataba mibovu ambayo siwezi. Na kwa sababu na shida, inawezekana nikafanyaje? Nikaweza. Hebu fikiria. Shilingi 10,000 kwa kila siku, maana yake ukusanya shilingi 30,000. Ukusanya shilingi, na sasa hivi manispaa imekuwa kubwa, ndio maana nikwambia hivi, wakati wote inaweza kuwa jiji, kwa sababu ni mkoa wa tatu Tanzania kuwa na watu wengi. Niambie sasa shilingi 30,000 unaipataje? Nyumbani una watoto, umepanga chumba, una mke, hiyo sasa unaitoa wapi? Ndio matokeo yake sasa wanaiweza hiyo mikataba ni watu ambao anatoka kama risasi, akitoka ni jumla, yani haulizwi chumvi, haulizwi mafuta ya taa, haulizwi kibiliti. Si umeelewa ndugu mtangazaji? Wale ndio wana uwezo wa mikataba hiyo mibovu.
Unawashauri nini sasa watu hawa ambao wanaingia katika mikataba hiyo?
Ndio maana nimesema hivi, hapa tulipo hapa mkoani Tabora kuna duka moja linakopesha pikipiki ambayo liko barabara ya Salimini. Sijajua ni kampuni gani wanakopesha pikipiki pale, ukitoa 300,000 na shilingi 50,000, ile 350,000 si kwamba anakukata, iko kwenye hesabu yako. Na kila siku unapeleka ile ile pesa ambayo ulikuwa unapeleka kwenye mikataba ile mibovu. Kwa nini usiende pale pale? Kuna mikataba iko safi, haina shida. Ukiugua wanajua taarifa tu, lakini ile mikataba mibovu, yani kwanza usifiwe, usiugue, usigonge, yani hakuna. Ndugu mtangazaji, ni shida.
Mimi ni kushukuru sana kwa mchango wako.
Asante sana.
FM bado tuko hapa katika sanamu la Mwalimu Nyerere kwa maana ya taasisi ya elimu ya watu wazima, tukizungumza na bodaboda kuhusiana na changamoto ambazo wanazipitia katika swala zima ama utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Hapa pia nina brother ambaye niko naye ambaye atazungumza pia kuhusiana na changamoto ambazo wanazipitia kwenye pindi wanapotekeleza majukumu yao kwa mchana, lakini usiku. Watu wengi wanadhani kwamba yes, ukiingia kwenye swala la bodaboda kuna kuwa na mambo ya ushirikina. Tutaenda kuyafahamu hayo kupitia kwa brother hapa ambaye niko naye hapa, lakini pia atakuja kuzungumzia, yeye pia ni moja kati ya bodaboda ambao wana pikipiki za mikataba. Ataenda kuzungumza kuhusiana na hilo, ni vitu gani yeye alizingatia mpaka akaingia kwenye mkataba huo. Brother, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abbas Ramadhani.
Yes, Abbas Ramadhani, ningependa kufahamu tuanze na sehemu ya kwanza kwa maana ya changamoto ambazo mnazipitia wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kila siku nyinyi kama bodaboda. Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kwa mchana?
Changamoto tunayoipitia mchana ni kama ukipata abiria unaenda anakwambia nipeleke sehemu fulani, ukifika sehemu fulani anakwambia kwa ameshakubaliana bei ya nauli, nauli 1000, kumbe sema anaelekea kule ni nauli yake ni 2000. Sasa mkifika kule anakubadilikia, umeona? Sasa pale unakuwa huna namna, kwa hiyo inabidi ufanyeje? Uachane naye. Hiyo ndio changamoto mojawapo huwa tunakutana nayo.
Wewe imesha kutokea kama mara ngapi hivi
Ishanitokea mara 15 hivi.
umekutana na watu wa namna hiyo? Lakini hiyo inakuwa ni kwamba umesamehe au utaenda kulipa kwa mtu mwingine ambaye atakuja kukwambia bwana nipeleke sehemu fulani, basi utamtajia bei ambayo iko nje. Ukumbuke pale umetumia mafuta.
Hapana, huwezi ukalipiza, unasamehe tu basi, unamwachia Mungu.
Kuna swala zima la bodaboda wanaofanya kazi usiku. Kuna inafika time, kwa nini mabodaboda wengi wanaofanya kazi usiku bei zake huwa zinatofautiana? Kwa maana ya kwamba ukimchukua mtu labda umchukue kutoka hapa mjini kumpeleka kwenda Ipuli ni shilingi 1000 kwa mchana, lakini usiku anakwambia bei tofauti. Kuna kuwa na changamoto gani hapo?
Bei ya mchana kwenda Ipuli, bei inayofahamika ni 2000 kwa mchana. Kwa usiku ni 3000, 4000.
Kwa nini kuna inakuwa hivyo?
Sasa Ipuli ni kubwa. Sasa kuna ile Ipuli ya mwanzoni 3000 naenda. Sasa kuna ile Ipuli ya kwenda mnadani kule au maitano kule huwa ni 4000, 5000.
Watu wanakwambia kwamba ili uweze kufanya kazi ya bodaboda vyema kabisa ni lazima uwe umepita kwa sangoma, kama umepitia dawa fulani hivi ambayo unakuwa inakuwa. Ukweli wake uko vipi hapo kama mabodaboda? Hii issue ipo kwenye kazi zenu
Hii issue ipo, ila sio kwa mabodaboda wote, baadhi, sio wote, ila wengi wao huwa wanaenda kupitia hiyo changamoto ya ushirikina, ili apate dawa, apate kupata abiria abebe kuliko wewe.
kwamba hizi dawa zinafanya kazi ama ni hivyo tu kwa sababu umeamini katika hilo?
Yani hapo sasa inakuwa ngumu kwangu. Saa zingine zinafanya kazi, saa zingine hamna. Ni uongo tu, yule jamaa ambaye anauzia dawa, yeye anataka hela tu basi.
Wewe unatumia?
Hapana.
Hujawahi kutumia kabisa.
Sijawahi kabisa.
Turejee kwenye swala la mikataba tu. Wakati tunazungumza hapo, umezungumza kwamba wewe ni moja kati ya bodaboda ambao wako kwenye wana pikipiki ya mkataba. Ningependa kufahamu zaidi, wakati unaingia na mkataba na mmiliki wa hiyo pikipiki, masharti yake yalikuwa vipi na wewe ulienda na masharti gani kwa mmiliki, au kwa sababu wewe ulikuwa na uhitaji basi ukuhitaji zaidi kwenda na masharti kwa mmiliki?
Mmiliki wa pikipiki anaweza kukabidhi pikipiki ila ili mwandikishiane hadi mpite kwa mwanasheria. Kwa mwanasheria pale kuna maandishi yanatokea, anakuwepo mdhamini wako au kudhamini. Mdhamini wake inabidi awe na nyumba, shamba au biashara yoyote ile, ndio wanaandika pale na mkataba jinsi ulivyo. Ukilaza ndani ya siku 3 siku 4 hujapeleka rejesho, bosi anajia chuma yake. Hiyo ndio changamoto.
Kuna bosi ukilaza nani yako siku 3 au siku 2, bosi anakuja kuchukua chuma yake ama pikipiki yake. Pengine unafikiri kwa kinachofanyika hiki ni uungwana siku 3 tu, kwamba siku 3 pekee ambazo zimesababisha upoteze, labda umefanyia kazi pikipiki kwa ndani ya miezi 9, umebakiza kama labda miezi mitatu uweze kukamilisha mkataba wako. Unafikiri mtu kukunyang'anya umeshindwa kurejesha ndani ya siku 3 inakuwa ni sawa?
Hapana, sio sawa. Moja kwa moja na uonevu upo, japo yeye ni mali yake, yupo ridhaa kuijia pikipiki yake, ila sio vizuri. Maki si wenyewe hapa tunaaso, tunasota mchana na usiku kupambania hela yake. Saa zingine siku hazilingani, saa zingine unapata hela, saa zingine unakosa kabisa, au unaweza kunatokea nani matatizo mengine. Umeona, nyumbani unapigiwa simu, mzazi anaumwa, inabidi tu mminye ile hela hesabu utume nyumbani ili mama akatibiwe, au mtu yoyote ambaye anaumwa akatibiwe. Hasa uwezo ukalipa sababu huku na nini nyumbani kuna matatizo. Umeona, ndio hiyo ndio changamoto sasa.
Kuna shida kwenye pengine haya majukumu yote, mama anaumwa, bosi anataka rejesho lake, ndio chanzo cha nyinyi labda kutokufuata sheria barabarani, mnabeba mishikaki, labda mnapita sehemu ya zebra bila kuangalia, mnafika labda keep left, mnapita tu ile kwa spidi ile ambayo haihitajiki. Labda changamoto hizi za bosi anahitaji rejesho, mama anaumwa nyumbani, wewe mwenyewe unadaiwa kodi, kuna swala zima la kula, ndio inasababisha labda muwe na hali hiyo mkiwa barabarani.
Hapana, hapana.
Ni nini hasa ambacho kinasababisha kuwe na hiyo?
Yaani tatizo la kuendesha kasi hilo tatizo ni kila mtu akijisikia kukimbiza pikipiki anakimbiza anavyotaka. Wewe ukiamua kuendesha mwendo mdogo mdogo unaendesha tu basi, una relax. Ila kuna wale wengine wale vijana ambao saa zingine nahisi bangi ndio zinawasumbua, akishapiga bangi zake nini, kwa hiyo inabidi pikipiki anaendesha kama vile mweu, hata kwenye nani mataa angalii, anapita tu ovyo ovyo, ndio unakuta wengi wao unakuta wanapata ajali.